Kwa nini leo niko mbele yenu? Kwa sababu hili ndio linaumiza watu wengi na linawasumbua watu wengi vichwani. Wengi wanawaza Nassari ubunge, Nassari kile, Nassari kile. Naomba niwaambie kabla sijafika mbali, sijatangaza nia mahali popote. Na sijaja Chama cha Mapinduzi kuja kutangaza nia, mwenyekiti. Nimekuja kuungana nanyi kwa sababu nimetafakari, nimejiuliza mimi binafsi. Jamii yangu imeniambia, familia yangu imeniambia, marafiki walionizunguka waliofanya nikawa mbunge mdogo kuliko wote kwenye nchi bila kuwapa shilingi wameniambia, na wengine wako hapa leo kwa temu mbili, mwenyekiti, wameniambia hapana, na wazee wa Meru wakaniambia hapana. Akiwa huko hapa waronishi yale mbele ilikuwa ino mwandu wako shukura akano beiki yao ya rangiki mwandu wako no. Wameru wanasema wakati unakunywa maziwa ujiulize haya maziwa yametoka kwa ng'ombe wa rangi gani? Hivi ni mwekundu, ni mweusi, ni wa rangi gani? Unachojali ni maziwa unaofanya nini? Unaoyapata na kunywa. Nimeungana na ninyi tu watu wa Tanzania maziwa bila kujali ng'ombe anatoka rangi gani. Nimekaa Meru kama mbunge kwa temu mbili, sio temu moja. Msinione naongea na udogo wangu na ndevu chache. Nimekuwa mbunge wa temu mbili za kuchaguliwa. Nimekuwa mbunge mdogo kuliko wote Tanzania. Na naamini nyinyi ni mashahidi. Hata kama huko nyuma mkuwahi kusema, roho zenu ni mashahidi. Sikuwa mbunge lele mama. Si ndivyo jamani? Kama ni kazi kuwafanyia watu wangu nilifanya nini? Nilifanya. Sasa yako mambo ya kujiuliza.